Mtazamaji, nitakuwa namtafuta tena mwenzangu Francis Ode hapo baadaye aweze kuendelea kutuarifu na masuala yanayojitokeza pale kwenye eneo la Mathare. Kumbuka ni harakati tu za waandamanaji kujaribu kufikia jiji la Nairobi kuweza kuungana na waandamanaji wengine wa kuweza kutimiza yale maandamano yaliyoratibiwa na muungano wa Azimio la Umoja. Vile vile tulikuwa tumeangalia hali ilivyo katika eneo la Kisumu na Bwire akakuwa ametueleza kwamba maandamano pia vile vile yameanza kwenye jiji la Kisumu. Nitakuwa narejea kwao ndani ya muda usiokuwa mrefu tuweze kupata muktasari wa taarifa hizo, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo mamlaka ya kitaifa ya unyunyiziaji mashamba maji inaendelea na juhudi zake za kukamilisha ujenzi wa mitaro ya maji ya urefu wa kilomita 2.4 ambayo itaunganisha ekari 10,000 za mradi wa Mwea na bwawa la Thiba. Ujenzi wa mitaro hiyo umekwama tangu mwaka 2020 baada ya mwanakandarasi aliyekuwa amepewa zabuni hiyo kuondoka mnamo mwaka 2017. Kulingana na katibu Ephantus Kimotho, hatua hiyo itafanikisha kilimo cha mpunga Mwea.
So far, 2.4 kilometer is what is supposed to be done, eh? But so far, the contractor has been able to do 1.5. There have been a few complaints of delay, but the contractor has committed that he's going to do the remaining part at least within a minimum period of 2 months.
I want to give you an assurance that with the new dam, I'm seeing a lot of money in the pocket. And as an institution and from where I sit, and with the consultation of the PS and our CS, we'll make sure that we create a platform for the offtake of the produce of the farmers.
Toka mbolea ya ruzuku ikuje katika eneo la Mwea, wakulima wako tayari kulima zaidi. Chenye tunafaa kuongezea kidogo tu ni kuwapa pembejeo kama mashini ambazo zinaweza panda kusaidia katika upanzi na pia katika wakati wanakuja kuvuna, ili tuweze kuwasaidia kuzalisha zaidi.
The Kenya Kwanza government is committed to ensure that we subsidize farming. I know there's a lot of noise from people and sectors saying that the cost